Wanawake wa Kenya hasa Mombasa wanapitia changamoto mingi, wanapitia changamoto mingi. Unajua vizuri sana kama wanawake bado wako nyuma wakati serikali wanachagua watu tuseme kama kwa board, kama kwa CECs. Hata juzi tumetoka kwa election na ulikuwa unaona vile wanawake wamedhulumiwa, na wengi wale walikuwa hawawezi wakapita kwa nomination. Unapata ni wanawake ndio wanaambiwa kaa kando, wanaume wapite. Na hata saizi, as much as we are talking about the two-third agenda, unapata kama bado hata serikali yetu wanaamini ya kwamba two-third ni wakina mama ndio wawe one third, unaona, ambayo sivyo. It has to be two-third one gender. Na wanaume wakati wanapewa hizo nafasi ndio wanafanya networking, wanakuwa empowered, wanaweza kuwa empowered economically, kwa sababu wakati unataka kuwa kiongozi mpaka uwe uko na skills na pia mpaka uwe uko na pesa, ndio unaweza kulobi kwa hizo nafasi ili upate.